Shemeji. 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 Si utoke uje uchukue chakula lakini.
We baba. Baba. Toka huko ndani uje uchukue chakula. Sasa unasusa chakula ndio nini jamani?
Usione aibu, wewe toka tu shemeji yangu uje kula. Yaani mpaka dakika hii chakula hujala. Kweli?
Sisi tushakujua kwamba wewe ni Yuda Iskarioti msaliti. Unatusaliti sisi familia yako. Tushakugundua kabisa. Ila sasa toka ule, sisi hatutaki Yuda ufe, utakufa mapema. Yuda yetu hatutaki ufe. Chakula hiki hapa tunakuwekea chini. Usipokuja kukichukua, nakuja kukichukua mwenyewe na kula. Na hivyo leo tumepika nyama. Hey.
Janet. Kazi leo. Katoka kachukua chakula. Kaingia nacho ndani.
Ile yenyewe mzee mama na matatizo huyu.
Balasa na aibu ya nini kutoka tu kuja kuchukua chakula? Yaani shemeji, umenishinda tabia kwa heri.
Wewe baba ujue baba ni mtu mzima, baba mambo yako ya kitoto. Haya ukimaliza sahani tena uziweke hapa, nitakuja kuzichukua nizioshe. Hey, ila je babangu mimi huyu jamani.
Mama, nimebaki na maumivu tu, tulipambana na maisha. Mara ya kwanza kukutana njiani, kama movie bila script ya mapenzi. Nyanya zikaanguka, lakini sisi tukasimama. Wakati huo sijui, lakini nilikupenda. Macho yakasema yale midomo haijasema. Roho ikajua wewe ndio beginning yangu. Njiani tulikuta hadithi mpya ya moyo. Soundtrack tatu ilianza siku ile. Oh, ulinipa tabasamu la samani ya upole, mikono yetu ikagusana kidogo sana, lakini hiyo sekunde ilibadilisha kila kitu, kama dunia ilisimama kutuangalia sisi. Nilitaka kusema kitu nikabaki kimya, lakini macho yangu akakueleza yote. Ukaendelea nje yako pole pole, lakini moyoni mwangu ulikwama milele. Kila nikikumbuka siku ile njiani, naona kama scene ya movie ya mapenzi. Bahati ilitupanga bila sisi kujua, na sasa tima yangu inaanzia kwako.
Shikamoo mama. Mama, nakuita muda wote. Kana kwamba umenisahau kabisa mimi mtoto wako. Na umenilea wewe mwenyewe. Yaani nimeondoka kidogo, nimerudi tayari ushamsahau mtoto wako. Kingwendu mimi yule ni anko wangu.
Ishia hapo hapo. Umenielewa? Tena ukome. Sisi hatuna familia na nyinyi. Wala hatuna ukoo na nyinyi. Ushanielewa vizuri? Kwanza nakwambie, pale kwangu kikutokea tatizo la aina yoyote, kumefiwa, kuna harusi, marufuku familia yenu kukanyaga kwangu. Na kwenu kadhalika, kumefiwa, kuna harusi, kuna jambo lolote, familia yangu haitofika kwenu. Si umenielewa? Tena ushike adabu yako, mimi sio familia yenu. Umenielewa? Umekazana mama mama, mimi mamako. Mimi mamako. Mshenzi mkubwa wewe. Tena ukome.
Tatizo ni jero, tatizo ni jero, moyo umechoka. Tatizo ni jero, ndoto zimevunjika, marafiki wamegeuka maadui leo, chanzo cha maumivu.
Bwana Masanduku.
Naam.
Nia na mazumuni kuja hapa, kuna jambo linanikereketa kweli kweli, nahitaji unipe ushauri. Nachohitaji ni kujiuliza, ndugu yangu, nini maana ya mapenzi? Mapenzi nia yake nini? Kwa sababu tajiri analia kuhusu mapenzi, masikini ndo kabisa kila siku wao wanahangaika tu kwa ajili ya mapenzi. Sasa napata mashaka, labda mapenzi yameumbwa kwa ajili ya sisi ambao hohehahe tupungue pungue, kwa sababu yanaua. Unasikia mara huyu sijui kajinyonga, huyu kajiua. Emu wewe kwa experience yako niambie ndugu yangu, mapenzi yanahitaji nini hasa kikubwa?
Charanga. Nikwambia kitu na nikushauri kitu. Tena hili uliweke akilini. Mapenzi hayahitaji maneno. Mapenzi yanahitaji pesa. Weka pesa, pata mapenzi. Unafikiri watoto wa siku hizi wanapenda maneno?
Bwana.
Oh, kila siku naenda maneno maneno, umekuwa pasta wewe unahubiri. Watoto wanataka hela.
Nikitoa hela penzi nalipata.
Ah, sasa kumbe unafikiria wapi?
Kwa hiyo kumbe mimi ninavyobwatuka batuka mineno mitupu, kumbe naangalia tu wachumba.
Unapoteza muda.
Bwana, sikufichi. Sasa hivi akikoa tule mtoto ni fedha, akizungumza hela mpaka atakoma.
Alafu tena nikupe siri nyingine.
Eh?
Ukienda 100,000, kesho 200,000, kesho kutwa 300,000, mwenyewe atakupigia simu.
Eh? Bwana.
Oh, baby uko wapi nakuja? Mwambie oh, nipo geto. Mwenyewe atajileta.
Sikufichi bwana Masanduku, kuna mtoto ananisumbua huyo, ila kwa hii mbinu nimepata kiurahisi.
Ah? Sasa unafeli wapi ndugu yangu?
Sikia bwana Masanduku, tusichelewe, naenda sasa hivi kulifanya hili jambo shughuli sasa hivi bwana Masanduku.
Ah? Kono unaondoka.
Bwana Masanduku, sasa hivi nisichelewe.
Eh. Kono unaondoka. Ah?
Udongo wai ungali una maji, ukikauka tu au funyati. Bwana Masanduku, na wai bwana.
Zingatia makoto. Haya ndugu yangu. Ila Charanga bana. Mapenzi mapenzi, umekuwa wimbo.
Nimebaki na maumivu tu, tulipambana na maisha.
Haya, BFF vipi? Mbona umekuja sura umeikunja hivyo? Mpaka mimi mwenyewe unanitisha yani.
Yaani nikwambie, nimekutana na mtu huyo. Yaani hata sielewi jini, sijui, yaani shetani, sijui jini, yaani hata sitambui Janet.
Jamani.
Kanitibua.
Ni nani huyo mamangu? Hebu twende tukampige, kama ni wakumpiga tukampiga, kama kumchamba tukamchamba. Sisi familia yetu sio ya kinyonge kiasi hicho. Yaani akuharibie siku huko BFF wangu. Nishazoea mwenyewe ukija hapa tunapiga story tunacheka, leo umekuja sura umeikunja kama jadu.
Wala tusimfuate. Ila atarudia tena. Hiyo siku atakayorudia ndio tuna kwanza, hata hapo nimemtia kibao hicho, hatorudia tena.
Kama umemuonjesha dozi hapo sawa, hapo ndo atajua si uko wetu hujapoa. Si hatupoi. Mtu akikuamshia hapo hapo naliamsha. Yaani haitegemei ni wapi. Yaani hakuna unyonge kwenye hii familia. Wote tuko vizuri. Nilijua hapo hujamuonyesha dozi, tungeenda kumuonyesha.
Na sijui kama atarudia. Sijui kama atarudia.
Basi sasa kama ushamuonyesha kazi tena ndo furahi, maana ushakutana na mimi mwanao, mimi tena sio yule shetani wa kule.
Yaani wewe aka basi.
Mama umekuja mama umenuna kama jadu, yaani unajua jadu.
Kanitibua. Unajua kanitibua? Yaani mpaka katisha safari yangu. Mudi yote imeniondoka.
Kwa hiyo hujaenda kabisa ulikokuwa unaenda.
Yaani nimeona kama ananitilia nuksi tu, nimegeuza zangu nimerudi nyumbani.
Hey, basi nenda kaoge badilishe hizo nguo maana zimejaa mikosi.
Nitakwenda, ngoja kwanza nipumzike.
Haya.
Wewe tena. Haya, kitu gani kimekuleta hapa wakati unajua kwamba mume wangu hayupo? Au ni wewe ujinga ambao kila siku wago na uongea?
Umependeza.
Haikuhusu.
Nilikuona kama malaika wa ndoto, maneno yako yalikuwa moto wa roho. Uliniahidi dunia bila mipaka, lakini nyuma ya pazia ulikuwa na hila. Simu zako zilikuwa siri usiku, majina mapya, sauti za kicheko. Nilijifanya sioni, moyo ukiumia, nikapotea pole pole ndani ya penzi la uongo. Nilijua kuna kitu hakiko sawa, lakini mapenzi.
500,000
500,000.
Ya nini?
Ndio. Hiyo ni 500,000. Na dhamira yake ni kwamba unipe usiku huu mmoja tu.
Unataka kuniambia hii hela yote ni ya kwangu?
Naam.
Sawa, mimi nimekubali. Ila ni kwa mara hii moja. Na isiliwe baina yangu mimi na wewe. Sitaki mume wangu ajue chochote. Na sitaki unifuatilie fuatilie tena.
Nikuhakikishie tu. Hawezi jua. Ukiwa na mimi utaenjoy zaidi ya hiyo. Na vipi sasa? Kiputi cha mchezo kinapigwa wapi?
Wewe ni mwenyeji, mimi ni mgeni. Hivyo chagua uwanja wowote ule. Mimi na umudu kucheza.
Sawa. Kuna kiwanja kizuri na kijua. Vipi? Naweza tukaongozana?
Ndiyo, wewe tangulia. Mimi nitakuja nyuma yako. Chalanga. Zingatia nilichokuambia. Nakupa kwa mara moja tu. Na ni siri yangu mimi na wewe. Sitaki mtu mwingine ajue.
Sisi ni watu wazima. Tukutane kwenye kiputi.
Tatizo ni jero, limetuweka mbali na watu waliotutegemea. Jero, jero, jero limetugombanisha ndugu, tumekuwa maadui. Jero, jero, jero limeta simanzi na uadui ndani yetu, limekatili mapenzi ya dhati kwa watoto wetu.
Baba. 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 Mzee yuko wapi? Baba. Baba. Huyu mzee ameelekea wapi? Mlango kaacha wazi. Baba. Baba. Sasa ukaenda wapi? Kwani ameacha sasa mlango wazi? Na najua kabisa. Baba. Baba. Ah. Kumbe naita muda wote, kumbe uko huko huko na yani
Baba, mbona kuna vitu sivielewi? Yaani tukia nimefika hapa, yaani nakutana na vitu ambavyo kimsingi mimi sivielewi kabisa. Nashindwa kuelewa. Nimefika kwa mara kwanza nimekutana na mtu kaniongelea maneno mabaya. Nimekutana na watu wengine kila nikipita, mzee wangu hapa mtaani tunaishije na hao watu? Unaishi nao vipi? Mbona sielewi? Mbona kama vile sielewi baba? Haya.
Yote tisa mzee wangu. Nimekutana na mama mke wa swaiba wako. Ninamsalimia vizuri. Mama, shikamoo. Hajaniitikia. Sasa kuna nini kinachoendelea mzee wangu?
Limeta simanzi na wadui ndani yetu, limekatili mapenzi ya dhati kwa